Wewe ni single mama na unahitaji kumpata mwanaume kukuoa, fanya mambo haya matano yatakusaidia kuweza kumpata mwanaume ambaye ni sahihi ambaye utafunga naye ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kwa kawaida mwanamke ambaye ni single mama huwa ni ngumu sana kuweza kumpata mwanaume ambaye anaweza akafunga naye ndoa, lakini kuna mambo matano ambayo kama utayafanya ni rahisi kuweza kumpata mwanaume ambaye utafunga naye ndoa, hali ambayo itapelekea muweze kuishi kwa amani katika hiyo ndoa. Wengi wao au wanawake wengi ambao ni single mama huwa wanajikuta wanapata tena mimba alafu wanakimbiwa na wanaume ambao waliwaahidi kuwaoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya mambo matano ambayo nitaweza kuyazungumza ni mambo matano ambayo yatakusaidia wewe single mama ili uweze kupata mwanaume sahihi ambaye utafunga naye ndoa na ndoa itakuwa na amani sana sana sana. Jambo la kwanza ni kwamba epuka kuingia au kumwamini mwanaume ambaye ana umri wa ujana. Ni muhimu sana kujua kwamba umri wa ujana 100% huwa ni ngumu sana kuoa mwanamke mwenye mtoto au mwenye watoto. Kwa hiyo kama wewe ni single mama, kuna umri ambao hutakiwi kabisa kuwa nao katika mahusiano ukiamini kwamba utakuja kuolewa. Mfano, kuanzia miaka 18 mpaka miaka 30. Hawa ni wanaume ambao huwa ni ngumu sana kuweza kuoa huyo mwanamke. Kama wewe mwanamke una mtoto, fahamu kabisa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 30 huwa ni ngumu sana kuweza kuolewa. Kwa hiyo unatakiwa kuepuka kuwa katika mahusiano na aina hii ya wanaume ambao wana umri kuanzia miaka hiyo mpaka miaka 30. Kwa hiyo ni jambo mojawapo ambalo unatakiwa kuliepuka. Na pia jambo lingine ambalo litaweza kukusaidia kuweza kumpata mtu sahihi, epuka kuwa katika mahusiano au kuwa katika mahusiano na mume wa mtu. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakufanya uendelee kuwa single mama na ushindwe kumpata mtu sahihi. Kwa hiyo epuka sana kuweza kufanya au kuwa katika mahusiano na mume wa mtu kiamini kwamba anaweza akakuoa mke wa pili au kiamini kwamba anaweza akamwacha mke wake, kwa sababu anajua kwamba una mtoto. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kushawishika kumwacha yule mke wake wa kwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuamini mwanaume ambaye ana mwanamke kwenye ndoa yake. Na pia jambo lingine, epuka kupenda au kuwa katika mahusiano na wanaume ambao ni wauni wauni. Yaani unakuta mwanaume ana eleni, amechora tattoo, yaani vitu vingi ambavyo havieleweki. Huyu mojawapo ya wanaume ambao sio rahisi kukuoa wewe mwanamke ambaye una mtoto, kwa sababu mwanaume wa aina hii kwa kawaida wengi wao wanawaza sana starehe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama ni mwanamke ambaye unahitaji kuingia katika ndoa, wewe ni single mama unahitaji kuingia katika ndoa na mwanaume sahihi, epuka sana kuweza kumwamini mwanaume ambaye amechora tattoo, ana heleni, hii ni mambo ya ujana ujana mwingi, epuka sana. Na pia jambo lingine, epuka sana kumpa mwanaume kitumbua kabla hamjaidiana kuingia katika ndoa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linawakumba sana single mama. Hii huwafanya kuweza kujisikia kwamba hawana thamani kwa wanaume, hali ambayo inapelekea wengi wakishalala nao wanakimbia, kwa sababu huwa ni ngumu sana mwanaume ambaye ameshalala na single mama akaja akamwamini kwamba anaweza akamuoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo kwamba wewe ni single mama, epuka sana kugawa uchi wako kabla hujaona mwelekeo wa huyo mwanaume. Na pia jambo lingine, epuka sana kuwa karibu na wanaume ambao wanatanguliza sana pesa. Yaani wanaamini kwamba single mama wengi wao wanapenda pesa. Kwa hiyo wanatanguliza sana pesa iweze kukupata. Kwa hiyo epuka sana kumwamini mwanaume anayetanguliza pesa ili aweze kukupata, kwa sababu mwanaume aina hiyo kwa kawaida anahitaji apige aweze kuondoka. Kwa hiyo kama ni single mama unahitaji kuweza kumpata mwanaume sahihi, epuka haya mambo matano ambayo nimeweza kuyataja ili uweze kumpata mwanaume sahihi ambaye utafunga naye ndoa, haijalishi utakuwa na mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Lakini kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuweza kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi, kwa sababu ukikosea kuingia katika mahusiano sahihi ni rahisi sana kuingia katika ndoa ambayo sio sahihi. Hakikisha unaicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Ni cheki WhatsApp uweze kupata hiki kitabu. Asante na karibu.